Then
Shehbar, alhamdulillah, marhaba habibi.
habibi. Oya oya, mambo vipi? Mambo vipi? Kama subscribe kwa channel easy. Zablon Loy Show na Arusha Online Radio. Subscribe, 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 subscribe. Kwa sababu unajua nini? Mambo ni moto. Na leo niko na mshikaji wangu mmoja hapa anaitwa Swale. Na Swale, unajua niliambia tutachapa story na wewe ndio utakuwa unachapa. Mimi nitakuwa tu niko hapa nasikiliza, nikuambia yes, ndio. Hebu wapeleke watu na mtatara kwanza, si ndio? Watu wajue wewe unatokea wapi, nini na nini. Najua washakuona lakini bado waambie vipi kunaendaje, si ndio?
Safi.
Na wale watu wa TikTok endeleeni kuwatch, msiondoke hapo, si ndio?
Kunaendaje? Kabisa.
Msiondoke.
Kabisa, kabisa, kabisa. Ya, kama nilivyowaambia before na nitarudia kuambia tena, kwa majina naitwa Swale, kwa jina la kutafutia riziki ama jina la mtandao wananiita Leyswar ama najiita Leyswar. Siku hizi bana mtaani wananiita Albert again, ama mtu mrefu, the tall guy. Yeah. So you can American Height.
American Height. Safi safi.
Yeah, so karibuni chill. Leo tutapiga story mingi na ndugu yangu hapa Zablon kuhusu mimi, maisha yangu, kuhusu how I came. Ni story nyingi tutachapa. Yeah, kwa sababu
Na hii tunaihesabia hapa tuko na dakika 13.
13.
Dakika 13. Kwa hiyo sasa hivi ikifika saa 11 dakika 2 hapo tumekata kitu.
Okay. Haina maneno. Hiyo itakuwa tu sawa kabisa.
Hebu tupeleke na story sasa, tupe story. Watu wa TikTok msiondoke.
Kuna ule msemo wa nyumbani wanasema kule visiwani wanasema katiti ntamu kingi hembeza.
Katiti ni tamu.
So the more itakuwa fupi interview ndio itakuwa the sweeter. The more itakuwa fupi ndio itakuwa tamu. Na ikiwa ndefu sana watu wataboeka. Mtu akisikiliza sana hatonielewa. Unaona, lakini akinisikiliza tu kwa hizo dakika 13 atapata kitu kuliko ule atakanisikiliza kwa masaa 2 ama masaa 3.
Wape madini.
Madini, madini, ukisema madini unamaanishaje?
Wape mchongo sasa. Tupatie story yenyewe.
Okay, so unajua mambo ni mengi, story ni nyingi, lakini nitaka muda mchache.
Muda mchache.
Wanavyosema mambo ni mengi lakini muda ni mchache, lakini nitafocus na vipi nilikuja Bahrain mpaka sasa nilipofikia, ya vipi nilitoka Kenya mpaka sasa nilipofikia. Alright. Kenya mambo yalikuwa mingi.
Na sauti kiasi manzo watu wasije wakasema oh, sauti ilikuwa chini.
Sauti ilikuwa chini, haina noma, haina noma. Yeah, so Kenya mambo yalikuwa mingi kuhusu mambo na uraibu, drugs, ya marafiki. Wajua nilikuwa tu kijana nilipokuwa wizi wizi, mambo mingi
Wizi wizi nini? Nasikia hapo watu wanapiga sana biriani.
sana sana. Yaani unachapa dili alafu watu wanaenda kula biriani, tunakula tunachinja mbuzi moja safi. Yeah, so baada ya kupitia life ngumu sana ya Kenya kuhusu drugs, marafiki wabaya walionipoteza, so ikabidi wazazi wanifanyie mpango nije zangu Bahrain. Kuja kurehabilitate. Unajua hapa Bahrain wengine mmekuja kufanyaje? Mmekuja kutafuta.
Rehabilitation, lakini wengine rehabilitation.
Wengine tumeletwa rehabilitation. Tumeletwa kuja kutuliza ubongo. Mkiona maisha tuliokuwa nao Kenya, lao mkafunguliwa video mkaoneshwa vile visanga tulivyokuwa tukivifanya nyumbani, wengine mtatushangaa sana, hata hamtoweza kukaa na sisi, hamtoweza kutusogelea.
Haya ndio maisha yako.
Ya, lakini ni mambo ambayo hamwezi kuyaona. Mnatuona sasa tulivyo, mnatuona tuko sawa.
Mwili mkubwa nini?
Mwili mkubwa tumetakata, tunashika shika za Kiarabu
Nywele za Kiarabu zimekolea.
yenyewe yenyewe. So tumepitia mengi mpaka kuletwa Bahrain kuja kutuliza ubongo, na tumekuja Bahrain, nilikuja Bahrain na visiting visa. Kuja Bahrain kapata kazi ya kuuza ice cream, ice cream scooper, ice cream seller, muuzaji ice cream. So katika pilika pilika za kuuza ice cream, okay.
Kwanza watu walioko nyumbani waambie umepiga mbishe gani mbaya kabisa. Yaani kama ni dili gani umepiga mbaya, umeiba kuku au umeiba mbuzi au umetengeneza biriani, umeibia mtu biriani au nini vipi? Kwa sababu unajua umewakimbiza sana.
Nyumbani tulikuwa
Sababu na mtu akikuona hivi anazachia maisha uliyotokea ndio yamekushape ukafika hapa, si ndio?
Yep.
Waambie kipi kilikusababisha wazazi wakupeleke nje.
Wanasema you grow what you go through.
You grow what you go through.
So you grow what you go through. Wazungu hao, si mimi.
Kizungu.
Kizungu tunakijua we.
Wakimenya.
Kizungu tunakimanya mbaya. So you grow what you go through. So maisha nilopitia Kenya ilikuwa ya wizi. Okay, so ilikuwa ni katika tulikuwa tunatumia sana tuktuk ama bajaji hizi Honda. So sana sana ilikuwa tunaiba mbuzi Ama tumepita mahali mama mwenyewe amefunga mishemishe zake, tunamuibia pesa zake. So sana sana kwa tukiiba mbuzi. Kuna siku unajua mimi ndio nilikuwa mkubwa mrefu. Kuna siku tulikuwa tuko na tuktuk, okay, tuko katika mishemishe zetu tunatafuta mbuzi. Tulitafuta mbuzi siku nzima.
Mbuzi wa kuiba, mbuzi wa kununua.
Mbuzi wa kuiba, tunanunua mbuzi saa ngapi? Pesa zinatoka wapi? Pesa, unajua pesa hatununui chakula, tununui nini? Pesa tunanunua uraibu. So katika pilka pilka hizo tukaja jioni tukapatana na mbuzi ama tukapatana na jamaa anachunga mbuzi na mbuzi wake. Okay. So
Kuna jamaa anaitwa Saini. Anasema achana na muuni wetu, endelea.
Okay. So katika pilka pilka zetu mi nikabeba mbuzi nikamuingiza ndani ya tuktuk. Okay. Na tulienda tukamchinja huyo mbuzi, okay, na tukapika biriani moja safi ya mbuzi, biriani moja tamu.
Biriani moja la kishua.
So hiyo ni moja ya story ambayo tulikuwa, I mean, moja ya wizi ambao tulikuwa tukifanya. Ilikuwa hatuibi mbuzi peke yake, tulikuwa tunaiba paka kama nilivyosema vipochi, mama amejisahau vile,
Pesa nini?
tunamuiba au sio, tunamshikia kama ni kisu ama tunapita tu na Honda vile.
Yaani ukirudi nyumbani mimi nakuwasa tu. Ukipatana na mama mtoe 5,000.
Hiyo lazima.
At least makosa yapungue, si ndio?
Hiyo lazima, hiyo lazima ni 100%, 100%. So hayo ndo mambo yani tulikuwa tukifanya Kenya mpaka vikapelekea kiufupi yani niletwe Bahrain kuja at least kufocus na maisha na kuona mwingine. Yeah. Na sasa hata ikitokea sasa nimerudi Kenya kama wanavyosema, yani sitorudi kama nilivyokuwa, nitarudi kama mtu mwingine.
Mtu mwingine, mtu aliyebadilika nini?
Yani kufocus na life kabisa kabisa kabisa, yeah.
Focus na maisha, si ndio? Na sasa unajua kuna mtu ako pale mtaani. Akiona maisha yako hivi anasema, ah, jamaa aliweza make. Kwa hata mimi ngoja niendelee na wizi.
Okay.
Unamwasa endelee ili aweze kuhamishwa au vipi?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Aachane nao.
Achane nao kabisa kwa sababu siku zote bwana, mwisho mambo mabaya yanakuaga na mwisho mbaya. Mimi pengine ni Mungu alinisaidia, hakutaka niwe na mwisho mbaya, ama ni dua za wazazi wangu, ama ni chochote kile nilichokuwa nikifanya kidogo kanisaidia, lakini siku zote ukiwa mbaya utakuwa na mwisho mbaya. So walioko mtaani wasiwe na uwizi wa mbuzi ama uwizi wa aina yoyote ile, kwa sababu mwisho wake ni mbaya, ni kuchomwa moto ama kufungwa jela. Mi nina marafiki zangu ambao wako jela mpaka leo sababu ya yale mambo yani mimi ndo peke yangu nilobahatika nikapata safari nikaja huku kuangalia mambo mengine.
Jela ndani.
So siku zote sisiwaambii kwamba muwe wizi ndio mambo yatakuwa mazuri baadaye, la. Lazima mfocus, I mean like maombi, kumwomba Mungu, kufanya mambo mazuri, swala ndio mwisho mtu.
Swala nini? Kuwa mtu karimu, alafu wajishughulishe na mambo ya mikono, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa. Habari kiasi hicho bro.
Habari ndio hiyo, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Kwa hiyo unaweza mwambia nini kijana aliyeko pale mtaani? Na najua unapiga kazi ya barista, ambayo ni kutengeneza barista, ni kutengeneza kahawa, mjuzi wa kahawa.
Okay.
Unaweza mwambia ajifunzeje ili aweze kufikia ulipo?
Siku zote lazima ujifunze kitu ndo kijue.
Ndio?
Huwezi kukijua kitu kabla ya kujifunza. Mimi si ama kupeleka baiskeli, huwezi kujua kupeleka baiskeli mpaka ujifunze.
Na uanguke.
Lazima uanguke, uumie magoti. Nishachanika sana magoti huku kwa sababu ya baiskeli ama bajaji. So siku zote ni passion. Unaweza kuwa unataka kujua kitu lakini hauna passion. So wewe unataka kujua kile kitu na alafu una passion ya kukijua, ndio utakijua. So barista ni practice. Upate tu mjuzi akujuze kuhusu kufanya hiyo kazi.
Kiswahili kigumu, mjuzi akujuze.
Upate tuseme upate mkufunzi.
Mkufunzi au mwalimu?
Sasa mkufunzi ndo kigumu kabisa.
Okay, mwalimu au mtu atakaye kusaidia kujua.
Mtu atakaye kusaidia kujua, akufunze. Ni field rahisi sana na ni field interesting sana na ni rahisi na sana, haswa sasa hii coffee shop zimejaa.
Na Uarabuni kuna kazi mingi.
Yaani ukipiga kona hivi unapatana na coffee shop. Ukiangalia kushoto coffee shop. So ukiwa na ujuzi wa kutengeza kahawa maisha yanakuwa tu soft nyororo.
Hata Kenya, si ndio?
Hata Kenya pia, hata Kenya, Mombasa wapi.
Mombasa, Malindi, wapi?
Alafu mshahara pia si mbaya, si kama anayefanya kwingine.
Tips pia.
Kokote tu pale.
Safi sana. Wazee, sikilizeni. Unajua hii channel yangu mimi niliambia watu ni ya ku-inspire, Ya kuinspire watu walioko Middle East.
Okay.
Kuna mtu aliko pale Middle East, unaona, unajua kuna watu, vijana wengi wanaojulikana wameweka meno ya gold nini, wanaonekanaga wezi, lakini watu wengi hawajui kwamba wengine wanafanya kwa starehe. Kuna mtu akikuona na meno ya gold nini, Marekani pia wanaonekana muuni, Afrika pia wanaonekana muuni, na Middle East pia wanaonekana muuni. Si ndio? Wewe unaweza kumwambia nini vijana kama hao? Waache au waendelee kuweka? Kwa sababu kuna mtu ako mtaani anapanga kuweka meno ya gold au ya silver. Unamwambia nini kwenye future ya baadaye?
Rudia tena swali lako tafadhali.
Yaani kuweka meno yale, unaona mtu anaweka meno ya gold au silver.
Ya goldi.
Alafu akija huku Middle East wanamtreat kama mwizi, alikuwa mwizi, si ndio?
Yep.
Wewe unaweza kumwambia nini kijana anaye plan kufanya hivyo?
Okay, yani kimimi nilivyokuelewa, like mtu anaweka meno ya gold akija huku atatafsiriwa kinamna gani?
Yeah.
So mimi ningekushauri kwamba unajua sehemu unaokwenda sio sehemu uliotoka.
Ndio.
Pengine mtaani uliweka meno ya gold kwa sababu kila mmoja anafanya.
Au tattoo za mashingo, masikio, wapi?
Tattoo ukapaka, unaona, kwa sababu kuna maana zenu mnafanya mtaani, mnajua wenyewe mnavyofanya. Alafu ukapata safari ukaenda kwengine, au meno ya gold ama hiyo tattoo ikatafsiriwa vibaya, ukaonekana ama kunyoa tu, hii kunyoa vibaya, ukaonekana kiduku, chinja, unaona, ukaonekana yani muuni nini.
Vibaya, kiduku au nini?
So mi ningewashauri kama kijana mwenzenu, kwa ujuzi wangu mchache na kwa elimu yangu ndogo, ama tuseme kwa akili yangu, okay.
Kaa kama ulivyozaliwa.
Kaa kama ulivyozaliwa, kaa tu na meno yako hivyo ulivyo.
Unaweza shangaa umetoka uko Kenya, wewe ulikuwa mwizi wa mbuzi, unafika huku unakuwa baharia, unafika huku unakuwa pilot, unafika huku unakuwa flight attendant, unafika huku unakuwa mwalimu wa shule, si ndio?
Unakuwa kabisa kabisa kabisa, na maisha yanabadilika vizuri tu.
Kabisa. Mtu ambaye hajasubscribe, mwambie subscribe kwa hii channel na ajue kwamba vitu moto vinakuja. Historia yako ni moja tu ile ya mambo ya mbuzi nini. Sasa tunaleta ingine ya pili, ya tatu na ya nne.
Kabisa. Tutaleta mambo mazuri yanakuja. Nyinyi tu chill nasi, alafu musubscribe katika hii channel ya Zablon Boy, subscribe, subscribe. Usisahau kusubscribe, share, like and comment.
Subscribe, touch si ndio?
Ya ndio sisi wale. Ya turudi nyuma bana.
Miondoko kaa yote, si ndio?
Miondoko kama yote.
Miondoko kaa.
Kama yote.
Na kama hujamfuata Swalehe hapo kwa TikTok. TikTok anajiita Leyswar.
Leyswar, L E S L E Y S W A R S B.
Leyswar, Leyswar. E. Leyswar.
Yeah.
Na mimi kama hujanifuata hapo TikTok basi nifuate kwa jina la Zablon Loy Show, Zablon Loy Show YouTube pia, Arusha Online YouTube pia, and then video kama hizo utakuwa unazipata every day now and then.
Yeah.
Na TikTok hatujamaliza, tumemaliza kwanza clip ya kwanza ya YouTube, si ndio?
YouTube kabisa.
TikTok endeleeni tu kukaa hapo hapo, msiondoke, usiondoke.
Hapo hapo, msiondoke.
Watu hapa YouTube kwanza pause. Pause, si ndio?
Pause, pause. Yeah. Na ndo tumeondoka.
Watu wa YouTube pause.